Karibu sasa katika mada yetu ya asubuhi ya leo, kama ambavyo nilikueleza tangu awali kwamba leo tutatazama tume ya uratibu wa mambo ya muungano katika katiba inayopendekezwa inavyoweza kuimarisha muungano, na nilikwambia kwamba wageni wangu ni Bwana Evod Mmanda, huyu ni wakili lakini pia ni mjumbe wa kamati ya bunge maalum la katiba, alikuwa mjumbe pia, na Bi Doreen Maro, huyu pia ni mjumbe wa kamati ya bunge maalum la katiba. Wajumbe wa iliyokuwa kamati ya bunge maalum la katiba, karibuni sana.
Asante sana.
Tunatazama mada yetu hii kama ambavyo nimemweleza mtazamaji wa Morning Trumpet, tume ya uratibu wa mambo ya muungano katika katiba inayopendekezwa inavyoweza kuimarisha muungano wetu. Nikianza na wakili hapa, hebu tutazame ni nini hasa kilipelekea kuundwa kwa tume, ukizingatia kwamba tumeshakuwa na tume ya Nyalali, kulikuwa na tume ya Shamhuna na tume nyingine nyingi ambazo zilikuwepo kabla.
Labda nianze kwa kuliweka sawa kwamba hizi tume ambazo unazosikia, tume ya Shamhuna, Amina Salamu Ali na wengine, zililenga katika kutafuta taarifa, maoni, ili kuweza kuangalia mahali penye changamoto, matatizo na kubuni namna ya kuweza kukabiliana na hizi changamoto kwa lengo la kuimarisha muungano, kwa lengo la kuhakikisha wadau wa muungano huu ambao ni Watanzania kutoka bara na Zanzibar waweze kufaidi muungano na kuona kama ni wakwao. Sasa kuna mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza katika muungano yakipewa majina mbalimbali, lakini jina maarufu sasa hivi nasema ni kero za muungano, ikiwa ni maana niseme ni changamoto, kwa sababu muungano ni nchi na dunia inabadilika. Kuna mabadiliko mbalimbali yanayotokea katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi, ya kisiasa duniani, na kwa kuwa Tanzania ni sehemu ya dunia na tuko kwenye huu muungano, nako kuna vitu fulani fulani vinajitokeza ambavyo vinahitaji vitazamwe kwa sababu vinagusa uchumi na maeneo mengine. Sasa mwanzoni kulikuwa na sekretariat ya muungano ambayo imekuwa chini ya ofisi ya makamu wa rais na imekuwa ikishughulika kwelikweli, na kuna hata waziri mwenye dhamana, na sasa hivi kuna mpaka naibu waziri mwenye dhamana ya kushughulikia masuala ya muungano, kuratibu masuala ya muungano. Sasa katika katiba inayopendekezwa tulikaa tukaangalia tukaona kwamba suala la muungano masuala ya muungano ndio uhai wa muungano wenyewe, na kumekuwa na hii secretariat inayoangalia masuala ya muungano, tukaona kwamba kuna haja ya kuipa nguvu na kuipa hadhi ya juu zaidi. Kwa hiyo tukaona kuna haja ya kuiingiza kwenye katiba inayopendekezwa na kuipa nguvu zaidi. Kwa mfano unakuta ilikuwa tulikotoka ilikuwa haijawekwa vizuri kwenye katiba, lakini sasa imewekwa rasmi kwamba imeundwa kikatiba chini ya makamu wa kwanza wa rais, na ambayo vile itajumuisha waziri mkuu, itajumuisha kiongozi wa shughuli za serikali kwenye Baraza la Wawakilishi Zanzibar, mawaziri wenye dhamana ya mambo ya muungano, na vile vile wanaweza wakamuita waziri yeyote wa mwenye dhamana ya jambo lisilo la muungano au waziri kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kulingana na jambo linalojadiliwa katika tume, kama kuna mjadala au jambo linaloendelea. Kwa hiyo ni tume ambayo imeundwa rasmi kikatiba na ikapewa nguvu na uwezo. Manake hii wakati sekretariat tulikotoka, kwa uzoefu uliokuwepo, ilikuwa ni ya majadiliano, mazungumzo, lakini hii imewekwa rasmi na imepewa mpaka uwezo wa kutatua migogoro pale panapotokea tofauti kwenye masuala ya muungano ambayo wanashughulikia. Kwa hiyo ni tume ambayo kwa kweli ina nguvu na imepewa uwezo na itatungiwa sheria ili kuweza kuifafanua vizuri namna itakavyofanya kazi. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana katika kukuza muungano wetu.
Na nilikuona hapa Bi Doreen Maro, ulikuwa una lolote la kuzungumzia katika hili?
Katika hili Katika hili kwa kweli tume ilipo itakayo, yani kwa mujibu wa katiba inayopendekezwa, tume itatatua zile kero zote ambazo zitakuwa zimebakia, kwa sababu kero nyingi zinatatuliwa kwa mujibu wa sheria na kwa majadiliano kikatiba na kisheria.
wa kuundwa tume sasa. Na hapo jana wakili, nilikuwa nikitazama makala kutoka kwenye kituo kimoja cha televisheni. Wao walikuwa wamehoji viongozi mbalimbali, wote wanaonekana kuzungumza katika mtazamo chanya kuhusu muungano.
Wakiunga mkono, kuusifu na kusisitiza uendelee kuwepo. Lakini Rais Kikwete alizungumza na kusema alipokuwa anapokea kijiti cha urais kwa kushika nafasi hii alikuta kuna mambo takriban 14, 9 yameondoka, yamebaki 4.
Sisi ameondoka
Kumekuwa na tume karibu 6 ama 7 tayari, hizo ambazo ulisema zilikuwa bado hazijapewa mamlaka haya. Unadhani hii ya sasa inaweza kuyamaliza haya 4 ambayo kubwa lililopo hapo ni huu mfumo wa serikali ambao tayari umeshaanza kuonyesha wanasiasa wakianza kunyosheana vidole na wengine hata kutimuliwa pale wanapoonyesha misimamo yao katika hili?
Sasa kama nilivyosema, hizi tume nyingine zilizoundwa ni tume zinazoundwa kwa muda mfupi kwa ajili ya kuangalia jambo linalohusu jambo fulani kuhusu muungano. Hii ni tume imeundwa na katiba, ni tume ya kudumu ambayo itafanya kazi zake.
ya kudumu.
Sasa hizi nyingine zilikuwa zinaundwa pale ambapo yanapotokea mambo ambayo yanahitaji kufuatiliwa, kusikiliza maoni, kama kuna majadiliano fulani yanayoendelea, inaundwa tume kusikiliza kwa jambo hili, hebu sikilizeni, lifuatilieni, chukueni maoni, fanyeni tafiti mbalimbali, tuleteni ripoti. Halafu ripoti zile zilikuwa zinatumika. Sasa ndo hapo unaposikia ni hiyo kutambua changamoto mbalimbali. Wakati mwingine tume hizi zilizopokuwa zinaundwa na kutafuta maoni na kutoa mapendekezo zilikuwa zinajitahidi, niseme, kuweka bayana zaidi changamoto kama mahali penye mafanikio. Kwa hiyo unaposikia sasa utatuzi wa changamoto moja baada ya nyingine, wakati mwingine ulitokana na mapendekezo yaliyotokana na tume hizi, mapendekezo yaliyotokana na viongozi mbalimbali. Wakati mwingine hata pale yalipotokea malalamiko yakafanyiwa kazi, yaliweza. Ndio hayo sasa unaposikia kwamba changamoto au kero zilizokuwepo zilikuwa 14 zimekuwa zikipungua, ni kutokana na mapendekezo yaliyotokana na tume hizi, maoni yaliyotoka kwa viongozi mbalimbali yakafanyiwa kazi, kwa sababu kuna mambo mengine yalikuwa yanatatuliwa, yalikuwa yanahusu ni mambo ya kiuchumi, mengine ni ya kisiasa. Na tunavyokwenda, hata katiba inayopendekezwa, kuna mambo mengi huku yanazidi kupunguza ukakasi ambayo umekuwa unajionyesha kwenye muungano. Kuna masuala mengi, kwa mfano inahusu nafasi ya rais wa Zanzibar kwenye muungano, suala la uwezo wa Zanzibar kujiunga na taasisi za kimataifa ambazo uwezo wa Zanzibar kukopa kama serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ni suala ambalo limeangaliwa kwenye katiba inayopendekezwa. Suala la ajira kwenye muungano, kuna wakati ilikuwa inaonekana kama suala hili lilikuwa halitazamwi vizuri, lakini sasa hivi limewekwa bayana vizuri kwenye hii katiba kwamba kwenye suala la ajira, moja ya mambo ambayo yataangaliwa na hii tume ni suala la kuangalia uwiano wa ajira, suala la ajira toka kwenye masuala ya muungano, ni namna gani pande zote mbili, bara na Zanzibar, watu wanazingatiwa katika kupata ajira. Kwa hiyo hii ni tume ya kudumu ambayo inalenga kufanya kazi daima kwenye masuala yanayohusu muungano.
Ni miaka 51 sasa, Bi Doreen Maro, lakini hii tume ndio imekuja kuundwa sasa kwa ajili ya kudumu. Kwa kipindi chote hiki ya kukuwa na tume ambayo imeundwa ya kudumu, unadhani kuna udhaifu katika muungano wetu ndio maana sasa tumeamua tuwe na mhimili ambao utakuwa unasimamia hili daima, ama ni katika kuhakikisha kwamba tuna uwenzi tu na kuhakikisha mambo yanakwenda?
Nashukuru kwa swali zuri. Tulikotoka zile tume zilikuwa zinaundwa kulingana na wakati. Sasa hivi tumemaliza miaka 50, tumemaliza miaka 51 na mabadiliko yanahitajika. Kwa wakati ule kama ulivyosema Mheshimiwa Kikwete, wakati anakabidhiwa kijiti yalikuwa yamebaki, yalikuwa amekuta mambo 14, lakini ameyapunguza, yamekuta yamebaki 4. Na kila jambo linakuwa na wakati wake. Sasa hivi kwa katiba hii ya mwaka 77 ndio katiba ambayo ilikuwa ni ya tuseme ni ya muda mrefu ambayo ilifanyiwa kazi. Sawa. Lakini katiba hii pia inayopendekezwa hii iliweza kudumu ya miaka mwaka 77 iliweza kudumu kwa miaka hii sasa. Utaona mpaka katiba nyingine inayopendekezwa inakuja kufanya mabadiliko ya yale mengine ambayo sasa hivi itajibu mahitaji yote ya wananchi. Lakini pia tukumbuke kwamba huu muungano wetu ni wa kidamu. Sawa? Na muungano wetu huu ni tunu, kwa sababu nchi zingine zilijaribu kujiunga lakini hawakufikia miaka hii tuliyofikia sisi. Sisi tumevuka karne, nusu karne. Ni jambo la kujipongeza. Kwa hiyo ni lazima tulinde muungano wetu kwa njia yoyote ile, kwa lengo la kulinda undugu wetu wa kidamu. Wenzetu Misri na Syria walijiunga lakini hawakuvuka miaka mitatu. Utakumbuka katika historia. Sasa sisi tu kitendo cha kuweza kuvuka mpaka kuvuka nusu karne ni hatua. Kwa hiyo Kwa kuundwa kwa tume ambayo itakaa kikatiba, hilo ni jambo la kujivunia kikatiba. Manake tume zilikuwa zinaundwa pale linapokuwa linatokea tatizo, lakini kwa hii tume sasa ni katiba inasema kwamba kuwe na chombo fulani.
Wanawake ni zaidi ya 50% ya Watanzania. Ni ipi nafasi yao katika tume hii katika kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa wanaweka mawazo na mchango wao katika kuweka haya mambo ya muungano yakae sawa?
Kwanza katiba inayopendekezwa imethamini mchango wa wanawake, na ndio maana imesema inataka fursa sawa, ile nafasi ya mwanamke na mwanamume kulingana na vigezo na uwezo iwe sawa, ndio katiba inavyosema. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza pia hata sisi tumetambulika. Kwa hiyo kwenye katiba, katika hiyo tume pia, kama mwanamke ana vigezo na sifa zinazohitajika anapata nafasi hiyo, tofauti na kwenye wakati uliopita.
Na nikija kwako wakili, tumeona kwamba sasa hivi tuko kwenye masuala ya uchimbaji wa gesi. Tumeona gesi iko huku, gesi ilionekana pia iko katika upande ule wa Zanzibar, gesi inaonekana Mtwara na wapi. Hili pia ni moja kati ya zile changamoto kumradhi, ama zile kero za muungano ambazo ndizo pia zilikuwa zimeorodheshwa ambazo ziko katika mchakato wa kutatuliwa. Unadhani kwa kuwepo na tume hii, swala hili la utafutaji huu wa gesi baina ya pande zote hizi mbili za muungano, ambapo ndo tuna nchi moja Tanzania, zitaweza kuleta mafanikio makubwa katika kufanikisha?
Kwanza nianze kwa kusema kwamba mafuta na gesi ilikuwa ni mambo ya muungano, lakini kwa mujibu wa katiba inayopendekezwa si mambo ya muungano tena. Maana yake Zanzibar ina mamlaka kamili ya kutafiti na kuchimba mafuta na gesi, na bara wanao uwezo wa kufanya vile vile. Sasa kama alivyosema mwenzangu, kutokana na historia yetu ya udugu na ukaribu wetu, ni lazima kushirikishana kwenye masuala ya utafiti, teknolojia na hata taratibu za masoko na vitu vya namna hiyo. Lakini kuhusu suala la utawala, uhuru katika kutawala sekta nzima, si jambo la muungano tena. Kwa hiyo haliko tena kati ya orodha, maana ilikuwa ni moja kati ya changamoto kwamba suala la mafuta kwa nini liwe la muungano wakati madini sio la muungano. Sasa katika busara tulipokaa kwenye Bunge la Katiba na maoni mbalimbali yaliyopokelewa katika orodha ya vitu vya muungano, vitu hivi vimeondolewa. Zanzibar watafanya kwa namna yao na bara watafanya kwa namna yao.